Jambo la kwanza ambalo ninakuomba ukitoka hapa kuanzia kesho, anza kupokea changamoto au napata Kiswahili kigumu hapa. Anza kupokea assignment. Assignment naomba mtu mmoja anisaidie. Anza kupokea majukumu makubwa au yanayokutia changamoto. Kwa lugha nyingine, usiogope ofisini unapopewa majukumu ambayo yanaonekana na kuzidi nini? Kwa sababu huwezi kujua uwezo wako wa kweli mpaka ujaribu kitu kikubwa. Hello? Mara ya kwanza nimeenda kuzungumza Nigeria, nilikuwa natetemeka mimi jamani, nimealikwa, watu wanataka kunilipa, miguu inatetemeka. Hallelujah. Sasa nikasema itakuwaje hii? Ni cancel. Kuna rafiki yangu mmoja ni MC kule Dar es Salaam, anaitwa Sam Sasali. Wangapi wanamfahamu Sam Sasali hapa? Yeye Sam Sasali zamani alikuwa akipewa mialiko ya kwenda kufanya UMC kwenye lugha ya Kiingereza, anakimbia vibaya sana kwa sababu anaogopa Kiingereza. Haleluya. Lakini siku alipoamua kushika na kusema hapana, nitafanya hivyo hivyo, sasa anafanya UMC kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo nimekwenda Nigeria, nikashangaa watu ni wale wale. Yale ambayo nime experience Kenya na Uganda ndio na Nigeria ni wale wale, wanasikiliza nao ni binadamu. Haleluya. Sasa sina wasiwasi, unaweza ukanishusha New York, ukanishusha Japan, ukanishusha London, nitafundisha kama nyumbani Tanzania. Haleluya. Yote ni kwa sababu nilikubali kuaccept changamoto, kuaccept shughuli zinazoonekana kubwa kunizidi. Kwa hiyo mwambie jirani yako, chukua shughuli hata zinazoonekana kubwa kukuzidi. Mwambie, chukua shughuli hata zinazoonekana kuwa ni kubwa kukuzidi. Ambayo kwenye biashara maana yake jiwekee malengo makubwa ambayo yanaonekana yatakuzidi, lakini yafanyie kazi kwa uaminifu. Jambo la pili, tumia mshauri ambaye anaweza kukusaidia kujijua wewe ni nani na una mapungufu gani. Kwa mfano, mlezi au mentor, au kocha au consultant. Hawa ni watu tofauti kabisa. Mimi siku za nyuma niliangalia hapa Tanzania ni nani ambaye ningependa kuwa kama yeye siku zijazo. Maana mimi na combination ya skills ambazo ni somehow, unajua wakati huo unafanya biashara, unauza vitu, wakati huo una services, wakati huo unaongea, unafanya coaching. Nikawa napata shida sana. Lakini siku moja Mungu akanionyesha mtu mmoja ambaye anafanya mambo ambayo nayatamani. Hallelujah. Huyu mtu ni mwekezaji, ni genius. Yuko kwenye board of directors nyingi sana. In fact aliitwa the boardroom genius. Wakati huo ni mfanyabiashara mzuri, ni public speaker wa kimataifa na ni leadership coach. Wow! Nikashukuru sana. Alikuwa anaitwa Ali Mufuruki. Sijui kama kuna mtu aliweza kumfahamu Bwana Ali Mufuruki hapa. Nilimtafuta Ali Mufuruki kwa miezi 9 ili tu nikae naye aweze kunisaidia, nifungue. Yeye amewezaje kwa mazungumzo mafupi ya dakika chache anachaji mpaka $10,000? Amewezaje kufanya hivi? Haleluya. Alafu nilipompata bahati nzuri akanipenda sana. Haleluya. Unajua ukiwa tayari ukaonyesha unataka msaada, utapokea msaada kuliko ulikuwa unategemea. Akaanza kuniguide, akaanza kuniongoza na ndio akawa ananiita JM. Haleluya. Maana jina langu ni refu sana, James Mwang'amba, na yeye anataka shortcut. Kwa hiyo anani address kwa JM. Amen. Kwa hiyo mwambie jirani yako, mentor anaweza kukusaidia sana. Mwambie mentor au mlezi anaweza kukusaidia. Ukishindwa kupata mentors, tafuta consultant kwenye biashara yako aweze kukuongoza. Nchi zinatumia ma consultants, makanisa yanatumia consultants. Kwa nini wewe usitumie? Na wapo wengine ni vijana wadogo tu, unakuta ni mbobezi wa kuandika business plan. Wewe unahangaika, unataka kwenda benki, umekesha, kumbe kuna kijana amefundishwa huko kwenye BBA yake, amefundishwa jinsi ya kuandika business plan ya kurasa 257 ambayo ni sawasawa na kitabu. Haleluya. Alafu unamuuliza shilingi ngapi, anakuambia milioni 2. Amen. Na ukiweza watafute watu wanaitwa coaches. Hawa ni watu ambao wanaweza wakakuuliza maswali, wakakuguide, wewe mwenyewe utayapata majibu yako ndani yako, lakini hujioni. So coaches wana hiyo capability na wanaweza wakakusaidia sana. Haya, jambo la nne ambalo unaweza kulifanya, la tatu, Jifunze kwa wenzako ambao mnaenda safari moja, wanaenda kule unakoenda. Inaitwa peer learning. Kama unataka kuwa mkurugenzi mtendaji wa benki, tafuta mameneja au wakurugenzi wa benki wawe marafiki zako. Unataka kuwa lawyer mkubwa kabisa, unataka kuwa flying doctors, tafuta watu ambao wanakwenda kule. Unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, jifunze kuzungukwa na wafanyabiashara wenzako, watakusaidia sana kupata majibu ya maswali. Na jambo la mwisho ambalo ningekushauri ulifanye, tengeneza mpango wa ukuaji. Amen. Jamani, huyo ni nani anataka kutuvurugia semina yetu hapa mwishoni hapa? Hallelujah. Mwambie jirani yako, hebu tulia hapa hapa darasani. Mwambie tulia hapa hapa darasani. Haya. Plani au mpango wa ukuaji, growth plan. Manake upange ili kukua kwako kuwe intentional, kuwe ni kitu ambacho umekiplani wewe mwenyewe. Kwa mfano, unaweza ukajiuliza, hivi mwaka huu nisome vitabu vingapi vya uongozi? Jitahidi kwamba labda kabla mwaka huu haujaisha at least usome vitabu hivyo. Jamani, hivi ni vingi sana. Ningekuwa sehemu nyingine nikisema labda wasome vingi zaidi ya lakini sisi tujitahidi japo vingapi? Japokuwa wataalam kabisa wanasema kila mwezi hakikisha umesoma kitabu kimoja kizuri cha uongozi. Kama wewe ni kiongozi wa biashara, tafuta vitabu vya uongozi wa biashara. Wewe ni kiongozi wa public sector, mashirika ya umma, kuna vitabu vimeandikwa. Wewe ni kiongozi wa huduma, right? Kuna vitabu vya kiroho vingi vimeandikwa. Basi soma sawasawa na maono yako. Mwambie jirani yako, soma sawasawa na maono yako. Mwambie. Oh, by the way, muulize maono yako hasa wewe ni gani? Muulize maono yako wewe hasa ni yapi? Alafu sikiliza sasa majibu anayokupa. Usio kashangaa mtu akakwambia, ah, mimi sina maono, niko tu hapo. Ah, ukisikia mtu anakuambia hivyo muone Mwang'amba kabla hajaondoka kurudi Dar es Salaam leo. Kwa sababu wewe sasa sijui itakuwa namna gani. Hallelujah. Panga kwamba mwaka huu utahudhuria semina ngapi za uongozi. Utatafuta courses ngapi, utasikiliza audios ngapi, utaangalia videos ngapi. Moja ya makongamano mazuri sana ambayo alinisaidia sana mimi ya uongozi yanaitwa The Global Leadership Summit, GLS. Ukisikia yale makongamano yanatokea sehemu yoyote, nani amewahi kuhudhuria GLS hapa? Ninakusihi kwa jina la Bwana, nenda. Utapokea elimu nyingi sana ya bure kutoka kwa viongozi wazuri wa hali ya juu wa biashara, viongozi wa uchumi, viongozi wa makanisa, viongozi wa taasisi mbalimbali. Unachotakiwa kufanya siku zote ni kwamba unapojifunza kutoka kwa wageni, basi unajaribu kuangalia kwenye mazingira na ukweli wako wa nyumbani, yapi yanaweza kutumika na yapi hayawezi kutumika, kwa sababu sio kila kitu ambacho kinatokea Marekani na hapa kinaweza kutokea. Haleluya. Ndugu zangu, mimi naamini kwamba Mungu ana mpango mkubwa sana na kila mmoja wetu hapa ndani.